نستغيثه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم لا تعاملنا بما يليق بنا وعملنا بما تليق بنا، فإنك جواد كريم ورؤوف رحيم غفور حليم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم على أن نكون من أصحاب النار يا رب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما كان هناك ظلم ولا محاباة ولا إجحاف، وإنما كان هناك العدل الصارم الذي يتساوى أمامه الشريف والوضيع. صحيح؟
Hapo ndipo anasema ومن أجل هذه كله فقد قام المجتمع الإسلامي في صدور الإسلام على معنى العدالة والالتزامها.
ومن أجل هذا كله, ndio
نعم.
na kutokana na haya yote tuliyoyasoma, sawa eh? Faqad qama almujtami' alislami, imesimama jamii ya Kiislamu, jamii ya Kiislamu ikasimama fi sadri alislam ala maani aladala, katika kuanzisha Uislamu, mwanzo wa Uislamu, ala maani aladl, kushikamana na uadilifu kimaana, wal iltizami biha, na kujilazimisha kushikamana na uadilifu. Jamii ya Kiislamu ilijilazimisha kushikamana na uadilifu, sawa eh? Kila mmoja akajilazimisha na kujitahidi kuwa mwadilifu Dhidi ya mwenzake, kuanzia raia mpaka viongozi waliokuwa wamewatawala walijitahidi kufanya hivyo, na kwa kuwa walijitahidi kuingia kwenye jambo hili, basi walifanikiwa, wakashinda kila walichokielekea bila kulazimishwa na dola iliyokuwepo madarakani. Wakienda kombo, anasimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza, hichi mnachotaka kukifanya kitatuharibia katika jamii, msifanye. Ilikuwa anafanya hivyo basi. Kwa hiyo watu walijitahidi wao wenyewe, wakawa wameshikamana vizuri katika jambo la uadilifu, wakaondoa dhulma, wakawa hakuna mtu anamdhulumu mwenzake hata kwa neno moja. Hakuwahi kufanya hivyo. Kila mmoja alishikamana na kumheshimu mwenziwe na kumlinda mwenziwe. Sio kwamba labda watu walilazimishwa, hapana. Watu walielekezwa, wakaelewa, wakafanyia kazi wenyewe. Kuna kipindi wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vitu vilipanda bei Madina, raia wakaandamana wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwambia, Rasulullah, ghalla sila, vitu vimepanda bei, fasa'ir lana, hebu tusaidie katika hili, ushushe bei vitu, waambie hawa wafanyabiashara washushe vitu bei. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allah huwal musa'ir, Allah ndiye mshushaji wa bei. Mwambieni Allah, sio mimi. Mimi najua mtu biashara kaipata vipi? Na sijui. Huwezi kumlazimisha mtu uza kwa kiwango hiki, madhali hujui biashara ile ameinunua vipi. Akawaambia Allah ndiye mwenye utaratibu huo, nyinyi nendeni kwa Allah, muende mukamuombe Allah, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawaambia, mimi nahitaji kwenda mbele ya Allah nikiwa sina kesi ya mtu hata mmoja katika watu. Nikiwa na makosa niwe na makosa yangu mimi binafsi, lakini sio kesi kati yangu mimi na mtu mwingine, sihitaji hicho kitu. Kwa hiyo kadiri hali zilivyokuwa zikibadilika, watu walielekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtii Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yao yanyooke. Lau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Allah anasema hivyo, kama watu watamkubali yeye vizuri, wakashikamana na yeye, wakamsikiliza yeye, basi atawafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini, hawatapata shida. Na kinyume chake, wakimwacha yeye, basi baraka atafunga, watapata shida. Kwa hiyo kila mmoja ajilazimishe kumheshimu mwenziwe, aheshimu heshima yake, aheshimu mali yake, aheshimu kila kitu. Ikitokezea muamala, kufanyiana muamala, kila mmoja amhurumie mwenziwe. Kama kuna muamala wa kibiashara mnataka kuuziana, kila mmoja amhurumie mwenziwe, ndio taratibu. Kama wewe unahisi kwa kuuza 5,000 tu umeshapata faida, basi muuzie ndugu yako kwa 5,000. Usilazimishe uuze 8,000 10,000, muonee huruma. Na wewe ukihisi kwamba hii biashara naniuzia 5,000, lakini hii biashara kwa ilivyo inaweza kufika hata 7,000, basi muongeze kidogo. Hivi ndivyo waliishi masahaba radhiallahu anhum. Watu wema waliishi hivi, wakaenda vizuri, maisha yao yakawa sawa. Hawakuwa na magonjwa tuliyokuwa nayo sisi, hawakuwa na shida tulizokuwa nazo sisi kabisa kabisa. Sisi hatuna uadilifu katika kipengele hata kimoja, hatuna. Si kwenye biashara, si kwenye kuheshimiana, hatuheshimiani wenyewe kwa wenyewe kuheshimiana. Kama umemkodi bodaboda, labda hebu nipeleke pahali fulani, kapeleka, nisubiri, amekusubiri. Nipeleke na sehemu fulani, kakupeleka, nisubiri, kakusubiri, mpaka umemaliza shughuli zako, nirejeshe nyumbani. Na sasa bei gani? Kwambia pengine ndio unaheshimiwa wewe ustadhi, au sio? Alete tu. Basi unatoa 2,000 unampa. Basi 2,000. Hebu fanya hizi hesabu alizokupeleka akakusubiri. Ulitakiwa kama akikwambia nipe 5,000, umwambie hapana, umefanya kazi kubwa zaidi, chukua 7,000. Masahaba waliishi hivi, kinyume na sisi, kila mmoja anamlalia mwenziwe yeye apate zaidi. Fikra zetu tunavyofikiria kwamba tutatajirika kwa taratibu kama hizo, hatuwezi kutajirika kwa mfumo huo, wala huwezi kupata sana kwa mfumo huo, wala hutakula hasara kwa kuwapa sana wenzio na kuwaonea huruma, hutakula hasara. Tunaelewana eh? Kwa hiyo walijitahidi kushikamana na hivyo vitu, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia baraka nyingi sana. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu siku moja alikwenda kwa Rasulullah akamwambia, Rasulullah, mbona tumekuwa watu wa kupata baraka sana sisi, kila tunachokifanya sisi tunafanikiwa. Vipi mambo haya? Isije kuwa Allah anatulipa sisi hapa duniani halafu tukaenda huko tukawa tuna kitu. Allah akamwambia, Mtume akamwambia, hapana, Allah hakulipi, Allah anakuonyesha tu kwamba wewe ukifanya vizuri katika kazi zako, na yeye atakufanyia vizuri, yeye atakufanyia vizuri. Sisi hivi vitu tumekosa. Akamwambia, na hapo bado mkikutana naye siku ya Kiyama ndio mtakwenda ona starehe zote hizi mtakazokuwa nazo. Siku mkikutana na starehe za siku ya Kiyama, nyie mtasema kwamba kule duniani tulikuwa jela. Mtasema hivyo. Jamani, maisha haya hayatakwenda na kunyooka na kufanikiwa kwa kubania sana na kwa kuvuta sana kutoka kwa wenzako. Kama amekuja anahitaji mtu kupimiwa chakula, unampimia unabakisha kidogo. Kama ni kwenye mizani, kama chakula kimepikwa, kama ni kitambaa, lazima ubakishe. Huyu nchi mbili, yule nchi tatu, huyu nchi nne, unawapunguzia tu. Fikra zako wafikiria kwamba nikipunguza sana, hata ikifika jora zangu tatu nitakuwa nimepata karibu mita 5 au 20, nitakuwa nimefanikiwa sana. Huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa.
Si katika mazingira hayo. Umeelewana eh? Kwa hiyo hii ndivyo wenzetu walijilazimisha. Sema wa min ajli hadha, na kutokana na haya kula yote ambayo tumeyasoma hapo nyuma, faqad qama almujtami, ilisimama jamii islamia ya Kiislamu fi sadri alislam, katika kuanzisha Uislamu, ala maaniyil adli, kwenye maana ya uadilifu. Ulishikwa uadilifu kimaana, sio kimaneno maneno. Ulishikwa uadilifu kimaana. Sisi tunataja sana uadilifu, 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 lakini tukienda kwenye matendo hatuna uadilifu, hatuna. Ni kitu cha kawaida tu mtu kukuwapia, wallahi chatoka Ulaya hichi, kumbe chatoka hapo Makunduchi. Wallahi hichi bwana chatoka Hungary hichi, au sio? Kumbe kinatoka India. Haoni shida, original. Kumbe vile hamna lolote. Sisi tumekosa, hatutafanikiwa hata kidogo sana. Anayepanga muhogo tena, watu wengine hata sijui wako hapo. Mfano kama fungu la muhogo lina vipande vitano kwa mfano, basi vile vidogo vidogo aviweka huku chini, au sio? Yale makubwa ndo anaweka juu. Hivi ndio kweli mtu hataviona vidogo vidogo huku chini? Yaani unajidanganya mchana eh? Una mihogo yako mitano umeika pembeni huku, akikwambia hebu nionje kwanza, unamkatia ule mtamu ule unaojua wewe, au kama umeupika umeiva sana, unamuonyesha, unaona huu. Akifika nyumbani atakakula muhogo hauliki, anatupa. Kama ni samaki wabovu wajua hawa ni wabovu, shawaona wewe. Akija pale unamwambia hawa ni wazima, ananunua. Akifika kule samaki hawaliki. Kama sasa hivi tuna samaki wa Ulaya na wa Zanzibar, si ndio eh? Kama wale wa kutoka Ulaya unamwambia hawa wa hapa hapa, wa hapa hapa, kumbe wanatoka Ulaya, Pedu kwa jina jingine. Mwingine hawataki wale, sawa. Mwingine mtu mwingine hawataki wale, mwingine anawapenda. Sasa mtu kama unahisi huyu hawataki, mwambie. Tena jamani, kama biashara utaitia ukweli ndani yake, wallahi biashara itatoka na utapata faida. Kama muhogo ni mchungu, mtu kaja vipi sheikh muhogo, uambie ah, huu muhogo kidogo mchungu bwana. Unajisikia unajiuliza, sasa nikishamwambia tu muhogo mchungu ndio atanunua kweli? Wallahi atanunua, atanunua. Sema kweli. Fahamu. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipita sokoni. Alipopita sokoni akakuta zabibu, walikuwa Waarabu wanamwaga zabibu tende chini hivi, kenda unachagua. Kaenda akaweka mkono kwenye shungu la zabibu mpaka chini, mkono ule kwa kusana na umaji umaji kidogo. Alipotoa akamuuliza jamaa, hii nini? Mbona umaji umaji huu? Sahaba wake wewe akamwambia, asabatu sama ya Rasulullah, imepata mvua kidogo ya Rasulullah. Unaelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akamwambia, kwa nini hukuweka juu, umeweka chini? Kwa nini? Kwa nini hukuweka juu? Unaweka chini, unaficha, unafanya ghushi. Hii si katika uadilifu. Akamwambia, anayefanya ghushi mimi simtambui, laisa minna, si katika sisi, man ghasha, mwenye kufanya ghushi. Sasa ukienda mbele ya Allah, mtume hakutambui, utaelekea wapi?
Utafanya nini? Na ili mtume akutambue, ili ufanikiwe mbele ya Allah jalla jalal, akutambue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lazima uende nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ndipo atakutambua. Akakasirika. Na shaitani ndo anatufanyia tu udanganyifu huu, anakudanganya, ukiweka hivi itakuwa hainunuliwi, ukifanya hivi utapata zaidi, Alimradi atupate katika kila sekta. Sasa hivi hakuna tunda unakula ambalo lina maslahi katika mwili wako. Ukila hilo tunda lazima likutie gesi. Hakuna tunda hata moja, hakuna. Si ndizi, si nanasi, si lolote. Yote matunda hasa tunayokula sisi hapa mjini ndiyo hayafai zaidi. Yote ya kulazimishwa. Hakuna tunda sahihi. Ukienda kwenye maziwa kila siku yananyeshewa na mvua, yanaroa. Kimuuliza vipi shekhe, maziwa mbona yamepea? Sema mvua. Kwa hiyo yameingia maji maziwa kwa sababu imenyesha nini? Mvua. Tunaishi hivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza akasema, la taakulu thamarat, musile matunda hatta yabdu salahuha, mpaka idhihiri ile maslahi yake, ipatikane ndani yake maslahi. Masahaba akamuuliza, ma salahuha ya Rasulullah, ni ipi hasa maslahi ya matunda ili tulijue kwamba hili tayari na kuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ihmara, mengine yanakuwa mekundu, isfara, mengine yanakuwa ya manjano. Sasa kwa kuwa watu wameambiwa mengine yanakuwa mekundu, mengine manjano, basi wanayalazimisha yawe manjano kwa lazima, wanayalazimisha yawe mekundu kwa lazima. Kama ni fenesi litapigwa mpaka liive, we huivi tu. Tunaelewana ndugu zangu? Katika hali kama hizi jamii yetu haiwezi kufanikiwa hata kidogo. Tunaelewana eh? Fama kana hunaka dhulma, hakukuwa na dhulma. Dhulma haikuwepo, watu walikuwa hawadhulumiani. Hata ikitokezea ni kwa bahati mbaya, kwa sababu ni wanadamu. Kwa hiyo makosa yataendelea kuwepo, maana ni wanadamu, lakini ni kwa bahati mbaya. Sawa eh? Wala muhabatin wala ijhafin, hapakukuwa na dhulma wala hapakukuwa na watu kuliana mali zao bila sababu za msingi, hayakupatikana hayo. Wala ijhaf, wala kukandamizana hapakuwepo. Sisi kila mmoja anataka kumkandamiza mwenziwe, kila mmoja munapatana, kila mmoja amtukana mwenziwe kirohoroho, tunaita tampiga huyo, au sio? Tampiga huyo. Kama kitu cha 20,000 unalazimisha lazima uuziwe 12,000, na muuzaji naye kama kitu cha 20,000 analazimisha lazima auze 25,000. Hapakuwa na vitu kama hivyo. Wa innama kana hunaka al-adl, kulikuwa na uadilifu asarimi, tena uadilifu uliokuwa unakata, alladhi ambao yatasawi amamahu sharifu walwadhi'u, wanakuwa sawasawa mbele ya uadilifu huo, wanakuwa sawasawa aliyekuwa sharifu na aliyekuwa dhaifu, wote wanakuwa sawasawa. Uadilifu ulikuwa unakata, unachoma. Kila mmoja ana wasiwasi wa kuja kumdhuru mwenziwe, naye akaja akadhuriwa. Kila mmoja. Dereva barabarani anachunga heshima ya mtu mwingine. Baba nyumbani anachunga heshima ya familia yake. Jirani anachunga haki ya jirani yake na heshima ya jirani yake, kwa sababu wanajua sheria zilizokuwepo hazimuachi mtu yoyote. Atafanya kosa, hizi sheria lazima zitamshika. Basi ni lazima jamii hiyo itakuwa sawa. Lakini jamii ikiwa huyu anajua mimi hata nikifanya nini sina kosa, atafanya anachokitaka, labda kwa sababu ana pesa, labda kwa sababu wa ukubwa ukubwa kidogo upo kwao, atafanya anachokitaka, atafanya atakavyo. Ana gari lile kubwa, ukiingia kwenye laini yake anakupeleka tu, mwambia nenda huko ukafe mshenzi wewe, hana kosa. Watatukanyaga kweli kweli, hadi uwe makini shekhe, ukitembea barabarani kuna watu hawana makosa. Ile mtindo ule wa kufanya hivi, waipisha gari hivi, pita kule mbali. Allah akiandika ije kule mbali, kuchukua ikuue, huyo ndo kaandika. Usipeleke peleke mabega namna hii, huko barabarani hakufai. Kadiri wasimamizi wanavyosimamia, lakini hamna. Wenzetu hawakuwa hivi, sawa eh? Wal kanuni alislami, na ile kanuni ya Kiislamu, alladhi, ambayo yakhda'u lahu aljamii alkhalifa wa man adahu, jamii, kanuni ya Kiislamu, yakhda'u lahu aljamii, watu wote wanainyenyekea kanuni, katiba, wote wanaiheshimu katiba yao. Ilivyosema Qur'ani ndivyo wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa Qur'ani imesema atakayemuua mwenzake na yeye auliwe, kila mmoja ananyenyekea hili, hamuui mwenziwe. Na kama kuna kanuni zilizowekwa na serikali, hata wote wataziheshimu hizo. Serikali inaruhusiwa kuweka kanuni kwa mujibu wa nchi yao na taratibu za maisha yao, vitu ambavyo wameshindwa kupata kwenye Qur'ani, na viko vingi tu. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annasu ala shurutihim, watu wataendelea na kuruhusiwa kusimamisha sheria zao, ma lam yuhallilu harama, madhali hizo sheria hazihalalishi haramu, wala yuharimu halala, wala haziharamishi halali. Kwa mfano tuna njia hii hapa ya kutokea darajani unakuja zako mchangani kwa Sheikh Aliani. Hile dola imeweka kwamba gari itaenda tu, lakini haifanyi nini? Hairudi. Tunaelewana? Tukio hili litakiwa kuheshimiwa na mheshimiwa na watoto wa mheshimiwa na waliokuwa si waheshimiwa, wote wanyenyekee. Sio akaenda tunaita no entry, Akienda no entry aliyekuwa kwao kidogo zipo zipo hana kosa. Akienda no entry aliyekuwa hahehohe ndo anashtakiwa. Hii si kunyenyekea katika kanuni. Tunaelewana? Jamii yote inyenyekee jambo ambalo limewekwa kikanuni. Tumewekewa kanuni ya kuvaa helmet kiendesha chombo cha maringi mawili, au sio? Wanatuambia kwamba inasaidia helmet ikitokea accident inakuhifadhi kichwa. Tuchukulie hivyo basi, kanuni hii yatakiwa iheshimiwe na jamii nzima, sio inaheshimiwa na kina Mohamed Rashid tu.
Iheshimiwe na jamii nzima, aliyekuwa dhaifu dhaifu na aliyekuwa qawiyun, na aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa ghaniyun, tajiri, wote wanyenyekee kwenye kesi hii. Sio mpaka mfukuzane tena na askari. Nyenyekea. Sasa kuna wengine na wao maskini, maskini hana lolote, lakini naye pia hataki kunyenyekea kwenye sheria. Huyu anaitwa maskini jeuri. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maskini jeuri haingii janna. Wewe una chochote ulichokuwa nacho, halafu pia jeuri. Usiwe jeuri, heshimu angalau ule umaskini wako, kwamba mie kwa umaskini niliokuwa nao sina kitu, nikikamatwa sina helmet nitadhalilishwa sana, nitasumbuliwa sana, bora nivae helmet maana sina kitu. Lakini na yule aliyekuwa ana kitu, hata kwamba akikamatwa atatoa pesa, hii sio utaratibu na uadilifu katika jamii, kwa sababu wewe usipovaa utasababisha na mwingine asivae, na mwingine asivae, na mwingine asivae. Hizi ndo kanuni jamani, zimeruhusiwa na wala si kosa. Kama hii ya helmet, hii ina msingi katika kaida za kisheria. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la dharara wala dirara, mtu asijidhuru mwenyewe wala kumdhuru mwenziwe wala usimsababishie madhara mwenziwe. Kwa hiyo kwa kuwa kutokuvaa helmet kutasababisha madhara, vaa, wala si lazima mpaka tena ushikiwe bakora. Hili ni jambo linakusaidia mwenyewe. Katika kila jambo ambalo linakusaidia mwenyewe, hili hutakiwi kuhimizwa. Unatakiwa mwenyewe ujijue kwamba mimi katika maisha yangu hili ni muhimu kwangu, hili ni muhimu kwangu. Usisubiri mpaka kulazimishwa. Kwa mtindo huu itakuwa unaonekana kwamba hata katika hizo ibada alizokwambia Allah wewe ni mzito, kwa sababu ndio mpaka ulazimishwe katika taa. Basi zitapatikana faradhi kwa shida shida, hakuna jamaa, hakuna nawafili, hakuna kablia, hakuna baadia, hakuna dhuha, hakuna witri, hakuna lolote, kwa sababu taa yako wewe mpaka ulazimishwe. Hii si taratibu ya Waislamu wala si taratibu ya kibinadamu. Tunaelewana eh? Kwa anasema wote wanatakiwa wanyenyekee. Alkhalifatun wa man adahu, kuanzia kiongozi na wengine wasiokuwa viongozi. Kiongozi mwenyewe anyenyekee kwenye sheria, aiheshimu sheria, sio kwa sababu yeye ni kiongozi awe juu ya sheria. Yeye atakiwa kuwa mfano kwa raia zake, kuwaonyesha utiifu wa sheria. Aanze khalifa, kiongozi. Neno khalifa linaachiliwa mpaka kwa kiongozi jamani, eh? Kiistilaha ndiyo khalifa tunawazingatia kwamba ni wale wanne ambao wameachwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati mwingine inatumika neno khalifa kwa maana ya nini? Ya kiongozi. Kwa hiyo aanze yeye, na hivi ndivyo walivyokuwa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib. Wao walikuwa ni mfano. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa yeye ni mfano katika kila sheria, yeye anaitekeleza kwanza. Hakuna sheria ambayo hakuitekeleza, hakuna ibada ilikuja hakuitekeleza, hakuna amali imekuja hakuitekeleza, na vyote ametekeleza, akafahamisha, akatufundisha ili tupate mfano wa kufanya. Hivi hivi yatakiwa kwa kiongozi.
Akiwa kiongozi wa nchi, akiwa kiongozi wa mkoa, akiwa kiongozi wa wilaya, akiwa kiongozi wa shehia, akiwa kiongozi wa msikiti, akiwa kiongozi wa nyumbani kwake, mtu ahakikishe anaanza yeye kufanya uadilifu, kutii sheria. Tunafahamiana eh? Al-Khalifa, kiongozi, wa man adahu, na wengine wasiokuwa viongozi, wote wanatakiwa wanyenyekee katika sheria. Sheria, naelewana? Sheria haichezewi. Ukichezea sheria utaharibu nchi. Na pakiwa labda tunahisi kwamba sheria hii kwa sasa hivi itakuwa haiendani na mazingira yetu ambayo tumeiweka, tunataka kubadilisha, basi lazima ibadilishwe kwa utaratibu ili isisababishe vurugu. Tunaelewana eh? Waqad tarattaba ala dhalika, na hapo patapatikana kwenye jambo hilo, anna dhaifi kana ma'ahu almujtami'i bikulli quwwatihi, hakika ya mtu aliyekuwa dhaifu, kana ma'ahu almujtami', unakuwa pamoja na jamii, bikulli quwwatihi, kwa nguvu zake zote jamii. Jamii nzima itashikamana kumtetea mtu dhaifu mpaka apate haki yake. Sawa. Madama muhiqa, madhali yeye ndiye mwenye haki, basi jamii nzima inasimama mpaka mtu huyo apate haki yake. Jamii ikiishi hivi itafanikiwa, ndugu zangu. Kabla ya kupewa utume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maisha haya tunayosoma yalikuwepo wakati wa ujahilia pale Maka. Ilikuwa mwenye nguvu anakula kutoka kwa dhaifu, ndio maisha walikuwa wanaishi. Basi mtume bado hajakuwa mtume, kilifanyika kikao na mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akaalikwa kwenye kikao hicho cha waheshimiwa, lakini bado alikuwa hajakuwa mtume. Akaalikwa kwenye kikao, akaenda kwenye kikao. Wale wanaosema dini na siasa, dini ni kitu kingine na siasa ni kitu kingine. Hapa Rasulullah aalikwa kwenye kikao cha waheshimiwa. Yeye ni mtume, hajapewa utume, lakini ni mtume. Maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qablahu wa ba'da al-bi'thatu dirasa. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume na baada ya utume yote ni darasa. Maisha yake yote ni darasa. Maisha yake yote ni elimu. Akaenda kwenye kikao, wakakaa na viongozi, wakajadili, jamani, hebu sasa hivi hapa Maka dhulma imalize tena, mtu asidhulumiwe. Kama atatokea mtu akadhulumiwa, basi sote tusimame kumtetea mpaka apate haki yake. Watu wakakubaliana kwenye kikao, ikaandikwa. Kawaida yao ilikuwa watu wakishakubaliana kwenye jambo laandikwa, halafu linagongwa msumari pale kwenye Alkaaba, inatundikwa juu. Sheria hiyo shatundikwa pale. Mtu yote atakayekwenda kinyume na sheria hiyo, basi huyo mtu lazima atashughulikiwa. Wakabandika pale. Basi watu wakaishi maisha mazuri, ikawa kudhuluma ikapungua. Na mtume alipopewa utume akaja akasema kwamba nilihudhuria kikao kabla ya kupewa utume, nimehudhuria kikao hicho, kikao ni bora kwangu kuliko kupewa ngamia wekundu. Kama nitapewa ngamia wekundu wengi, si bora kuliko kikao hicho. Na kama nitaitwa sasa hivi kwenye kikao kama hiki, nitaenda. Huyo Rasulullah anasema kama nitaitwa na waheshimiwa kwenye kikao nitaenda, Maana ni kikao kilichokuwa na maslahi ya jamii, na Uislamu unaangalia jamii. Siasa ni kitu kingine na dini ni kitu kingine. Rasulullah asema nitaenda kwenye kikao nikialikwa na waheshimiwa, twende tukazungumze na tupange kwenye kikao jinsi gani jamii itaenda na itaishi, ili kila mmoja aishi kwa heshima. Mayahudi ndio wanatuchanganya changanya, changanya dini na siasa, maana sisi kwamba Waislamu sisi uongozi hautuhusu. Si Waislamu sisi si watu wa kuongoza ongoza. Changanya. Wanatupa hizo tafsiri. Sisi tunakubali, tunazipokea. Wao wanaendelea kututawala, wanaendelea kuchafua safu za Waislamu. Kwa maana kwamba ukishaambiwa wewe usichanganye dini na siasa, kwamba uongozi wewe haukuhusu, kwa hiyo hapo tena huhusiki na chochote chenye uongozi, usikusanye silaha, usitafute chochote wewe, maisha yako wewe wasubiri wao wakusaidie wao. Ndio taratibu zao walivyo. Na akitokea mtu kutaka kuchanganya dini na siasa, kiukweli ukweli watamshughulikia. Maana akichanganya dini na siasa atatengeneza silaha, ataweka uchumi wa sawasawa ili asitegemee Myahudi. Lazima huyo mtu wataendelea kumshikashika mpaka wamuondoe. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo anasema kwamba kiongozi yeye na yeye anyenyekee kwenye hizo sheria na wengine wanyenyekee katika sheria. Wakad tarataba ala dhalika, na yatapatikana hayo, anna dhaifi, hakika ya yule mtu aliyekuwa dhaifu, kana ma'ahu almujtami, jamii yote itakuwa pamoja na yeye, bikulli quwwati, kwa nguvu zake zote jamii, maadama muhiqa, madhali huyo dhaifu yeye ndiye mwenye haki, jamii itamsaidia. Wala yadhiruhu dhafihi, wala hawaangalii na udhaifu wake aliyokuwa nao. Lianna quwwati almujtami, kwa sababu nguvu ya jamii, wal qanun, na ile kanuni iliyowekwa, maahu, iko pamoja na yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa hana wasiwasi kwa unyonge aliokuwa nao. Najua mimi pamoja na unyonge niliokuwa nao, lakini akitokea mtu kunidhulumu, jamii yangu itanisaidia, basi hiyo jamii itaendelea. Lakini mtu akifika mahala anaona kwa unyonge niliokuwa nao mimi, akitokea mtu kunidhulumu mimi nitadhulumiwa tu, basi huyo mtu kama tulivyopita nyuma huku, inawezekana ikapelekea akaichukia jamii, inawezekana ikapelekea akaona hana haja ya kuishi kwenye jamii hiyo, inawezekana hata akajipoteza, akajitundika, akafanyaje na mambo mengine, kwa sababu anajua mimi sina mtu wa kunisaidia. Mtu kaenda kakopa, kanyang'anya, kapata angalau milioni 5 6, anaanza mtaji pale, anakuja mtu from nowhere, anaingia ndani, anachukua kila kitu, anaondoka nacho. Hakuna mtu wa kumsaidia huyu. Huyu lazima ichukie hiyo jamii, na ataona kwamba mimi sina haja ya kubakia kwenye jamii hii, bora tu niondoke. Akikosa imani ya sawasawa atajifunga kamba. Tunaelewana eh? Wakana alqawi, na ikawa mwenye nguvu, la tughni anhu quwwatahu au quwwatuhu, ikawa mwenye nguvu haimsaidii nguvu yake aliyokuwa nayo, maadama mubtila, madhali yuko kwenye batili, madhali yuko kwenye batili, nguvu yake haimsaidii. Unijui mimi nina nguvu, madhali yuko kwenye batili, nguvu haikusaidii. Mwisho wa siku utarudisha haki ya mtu. Tunaelewana? Lakini kama itakuwa mwenye nguvu, kanuni haimuulizi, anaweza kutukuja hapa akapiga ukuta akasema hapa kote pangumie, basi ndo pashakuwa pake tayari. Nyie kama mna karatasi zenu, mna vyeti vyenu, mna sijui nyaraka zenu, mtajua nyie. Jamii haina cha kufanya dhidi ya mtu huyo.
Na kama ni open space, unaweza ukaambiwa ardhi hizi zote za nani? Ardhi zote hizi za serikali. Kwa hiyo anakuja mtu anapiga ukuta basi anachukua. Mie nina waraka, wewe bakia nao sandukuni huko. Sisi hatutaki waraka, sisi tunataka eneo. Anachukua mtu kwa sababu ana nguvu. Kuna eneo moja huku Michami, eneo la bahari, kuna watu wazawa wana kila kitu cha ushahidi kwenye hilo eneo, lakini kuna mtu mmoja ana pesa, yeye hana ushahidi wote kwenye hilo eneo, lakini mpaka leo takriban miaka 3 sasa watu wanaburuzana mahakamani, wanataka wauze eneo lao, haliuziki kwa mtu huyo, haliuziki, na lina mapesa mingi. Na pahali pakishakuwa na mapesa mingi, hiyo huwa ndo shida inaanza hapo. Hii jamii Allah subhanahu wa ta'ala lazima aitie adabu. Itategemea vipi atatoa adabu yake, lakini hii jamii haiwezi kubaki salama hata siku moja. Anasema shekhe, waqad tarattaba ala dhalika, na patapatikana katika jambo hilo, anna dhaifi kana ma'ahu almujtami', yule aliyekuwa dhaifu jamii itakuwa pamoja naye, bikulli quwwatihi, kwa nguvu zake zote, maadama muhika, madhali yeye ndiyo mwenye haki. Wala yadhiruhu dhaifihi, wala hautamdhuru ule udhaifu wake, au hawataangalia ule udhaifu wake, lianna quwwata almujtami, kwa sababu nguvu ya jamii, wal qanun ma'ahu, na kanuni iko pamoja naye. Wa kana alqawiyu la tughni anhu quwwatuhu, na ikawa yule aliyekuwa na nguvu, tajiri mwenye cheo, haisaidii kwake yeye nguvu yake, maadama mubtila, madhali yuko kwenye batili, haimsaidii. Na hapa katika muamalati na katika hata ibadati, sheria iangalie haki ipo wapi. Imetokea Waislamu labda wamegombana, sheria inaangalia katika hawa ni yupi yupo kwenye haki, pasi na kuangalia lakini huyu mwenzangu, huyu dhehebu langu, huyu ndugu yangu. Hapana, huyu wamtoa msikitini unamweka huyu kwa sababu msimamo wenu ni mmoja. Angalia nani ana haki, ndio utaratibu. Lianna quwwata almujtami'i, kwa sababu nguvu ya jamii, wal kanuni, na ile kanuni, dhidduhu, iko kinyume naye huyo aliyekuwa yuko katika batili. Walhadha, kwa sababu hii, kana Abu Bakari radhiyallahu anhu yaqul, alikuwa Abu Bakari anasema ya kwamba alqawiyu minkum dhaifu hatta akhudhun alhaqa minhu, mwenye nguvu tajiri na mwenye cheo atakuwa ni dhaifu katika nyinyi mpaka mimi niichukue haki kwake. Nikishaichukua haki atakuwa na nguvu. Lakini madhali kuna haki atakiwa aitoe, labda kamdhulumu mtu, au kuna haki ya kisheria ya dini atakiwa aitoe, huyu ataendelea kuwa dhaifu mpaka niichukue hiyo haki, kama ni zaka, kama ni nini, kama ni nini, kama ni haki ya mtu binafsi, lazima mimi niichukue hiyo haki nimrejeshe mwenyewe. Anasema Abubakar Siddiq. Wakati huo yeye ndiyo kiongozi na yeye ndiyo khalifa, anaishughulikia jamii. Wadhaifi minkum, na yule aliyekuwa dhaifu katika nyinyi, qawiyun, huyo ndiyo mwenye nguvu kwangu mimi, hatta akhudhu alhaqa lahu, mpaka niichukue haki nimpe. Kama amedhulumiwa, basi mimi nitapambana mpaka niichukue haki nimpe haki yake, asema Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Hapa anafundisha jamii Kwamba lazima kila mmoja achunge haki ya ndugu yake. Isikudanganye ukubwa uliokuwa nao, hadhi uliokuwa nayo, cheo ulichokuwa nacho, pesa ulizokuwa nazo. Heshimu haki ya ndugu yako, usimdhulumu. Bal, lakini anasema balagatil adala, ulifikia uadilifu fil mujtami'i, katika jamii alislamia Kiislamu alawwal ya mwanzo, ila haddi iltizami, katika mpaka wa kujilazimisha watu, bil musawati, kwa kuweka sawasawa, bainal khusumi fi majlisi, kati ya waliogombana kwenye kikao au kwenye sehemu yote ile. Uadilifu ulikwenda mpaka ukaingia kwenye maskani zao watu. Wakigombana watu wanahukumiwa na kuadilishwa na kusuluhishwa kwa uadilifu wa hali ya juu. Wa fi majlisi alqada, na kwenye vikao vya hukumu. Kama sasa tumefikia mahala, tumefika mpaka mahakamani, basi tukifika hapo mahakamani lazima kila mtu aheshimiwe na apate haki mwenye haki. Hatta fi nadhrati alqadhi, mpaka kwa mtazamo wa qadhi. Wa nabarati sautuhu wa kalami ma'ahu, na ukali wa sauti yake. Wa kalamihi ma'ahum, na maneno yake yote. Wa fi qawli ma'thur an ibn Umar an Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, katika kauli iliyosimuliwa kutoka kwa Umar radhiallahu anhu, annahu qala, amesema liqadhihi Abi Musa al-Ash'ari, kumwambia kadhi wake Abi Musa al-Ash'ari, sawi baina al-khasmaini, fanya sawa sawa kati ya waliogombana wawili, fi majlisika, katika vikao vyako, wa isharatika, na katika ushauri wako, wa ikbalika, na katika upokeaji wako, kuwa muadilifu, eka sawa sawa. Walamma kana al-adlu, pale ilipokuwa basi uadilifu, wal iltizami bihi, na kujilazimisha kwao walivyojilazimisha kushikamana na uadilifu, min muqawimati nidhami, ni katika mambo ambayo yenye nguvu katika kusimamisha utaratibu al-ijtimai katika jamii al-islamia ya Kiislamu. Fa inna ayatu shafaa, basi uombezi wowote ule, au juhudin, au juhudi yoyote ile, yabdhulu lit'atili saryanu al-adala, ikiwa mtu atatumia juhudi yake au uombezi wake akatumia lit'atili, kwa ajili ya kuombea saryani al-adala, kwenda kinyume na uadilifu, au al-inhirafi, au kubadilisha biha, katika jambo hilo, an katika kubadilisha biha kwenye jambo hilo, an majaraha, kutokana na yale mapito ya uadilifu almustaqimi iliyokuwa imenyoka, yutabaru, inazingatiwa jambo hilo, mimma la yajuzu fi shar'i alislam, ni katika jambo ambalo halijuzu katika sheria ya Uislamu. Ikiwa ushasimama uadilifu katika hali hii, halafu pamefanyika kosa, mtu kafanya kosa, anaonekana kwamba huyu yeye mtu huyu si mtu wa kupelekwa mahakamani akahukumiwa. Kwa hiyo watu wanafanya juhudi kubwa kwa ajili ya kumwombea ili asihukumiwe. Uadilifu ukiwa utasimama katika jamii ya sawasawa, hili jambo halitatokea. Sawa eh? Walihadha, na kwa sababu hii, lamma sarakat almar'atu almakhzumiyya, alipoiba mwanamke huyu kutoka kwenye kabila la Makhzumi, wa ahamma nasu, watu wakaazimia amraha, jambo lile likawashughulisha sana watu, jambo la kuiba huyu mwanamke. Lakini sasa huyu mwanamke hivi, huyu mwanamke hivi, jambo limewashughulisha. Saalu Usama bin Zaid, watu walikwenda kumuomba Usama bin Zaid an yastashfa, Laha, aende Usama akamuombee mwanamke huyo inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume, kwa sababu Usama alikuwa ni kipenzi kikubwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaonekana Usama akienda Mtume atamsikiliza. Hebu tumpelekeni Usama, maana huyu mwanamke huyu tena atakatwe mkono, itakuwa mtihani, itakuwa hivi. Tunaelewana jamani? Katika jamii yoyote ile, sio kwamba ndio kwa kuwa tuna uadilifu watu hawatafanya makosa. Watafanya makosa, lakini yale makosa yakitendeka ni wepesi kusawazishwa. Hili ni kosa. Mfahamiana? Shekhe anasema jambo hili ni katika jambo ambalo lazingatiwa, mimma la yajuzu, si katika mambo yanayofaa, hayafai. Lakini masahaba waliazimia kufanya hivyo na wakafanya. Tunafahamiana? Ni wanadamu wale. Hii isije kuwa sababu ya kuwatukana. Ukija ukiwatukana kwenye hili jambo au lolote lile unaloliona ni kosa, ni hatari kubwa ndugu zangu. Usitukane masahaba, sawa? Wala usitukane wale wenye ilmu, mashekhe, usitukane, ni hatari sana. Nyama zao zina sumu, ukila utakufa. Tuvute tu historia kidogo. Wako watu walikuwa wanatukana kweli kweli mashekhe, ni watukanifu wakubwa wa mashekhe. Nini kiliwakuta? Kumbukeni tu, kuna shekhe mmoja alifika kumwita Shekhe Muhammad Nasiruddin Albani mvuta unga, kwa kuwa ni Albania. Mwambia mzungu, alikuwa akimwita mzungu wa unga, ala unga, na akachoma moto Ahkamil Janaiz ya Shekhe Albani, akaichoma moto hapo. Si kitabu hakifai, huyu mlaunga tu. Nini kilimkuta? Tusiwe na mtindo huu, ni hatari sana hii. Tutakuja kutukana na mambo alafu useme utakuwa umerogwa. Hujarogwa, umejiroga. Acha. Tunaelewana eh? Masahaba hawatukanwi. Halafu mtu yote ule usimtukane, unamtukana tukanaje? Usifanye hivyo, ni hatari. Sikudai, sikudanganye, pumzi hizi Allah muda wote anazizuia, sawa? Falamma faala dhalika, walipolifanya hilo la kwenda kumwambia Mtume wamuombee huyu mwanamke, ghadhiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikasirika. Mtume alikasirika sana. Waqala lahu, akamwambia atashfa fi haddi min hududillah, amwambia Usama, Usama wewe unakuja kuomba msamaha, unakuja kuomba wewe na kuja kuomba shufaa na uombezi kwenye adabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Alikasirika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakulinyamazia hapo hapo. Thumma khataba sallallahu alaihi wasallam fi nnasi, hapo hapo akasimama akawatolea watu khutba, sababu yeye ndio kiongozi na yeye ndio msimamizi wa hukumu. Lazima anapofanya mtu kosa afanyiwe adabu yake aliyofanya. Mtume alikasirika, kwa nini mnakuja kuniomba kwenye adabu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala? Sifanye hivyo. Wakala, akasema ma balu aqwamun, watu wana nini jamani? Wana nini watu? Yashfauna fi haddi min hududillah, wanakuja kuombea kwenye adabu miongoni mwa adabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wana nini? Sisi usubiri Ijumaa mpaka Ijumaa eh? Yeye mtume alikuwa asubiri Ijumaa. Ukifanya kosa hapo hapo anasimama anatoa khutba, wala mtu hataji mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ana ndo kama hapa tunaona aliyekuja kuombea ni nani?
Osama, lakini yeye anasema mabalu aqwamun, watu wana nini? Sawa. Ingekuwa katika zama zetu sisi Usama angeikwa picha pale pap, au si huyu hapa aliyekuwa hana heshima anakuja kuombea katika hadi za Allah, ngoja tumpige radi. Kwa zama zetu sisi watu walikuwa na adabu, watu walikuwa na heshima, watu walikuwa na staha. Sema Rasulullah, mabalu aqwamun, watu wana nini? Na hii ndio ilivyokuwa kawaida yake. Atashfauna, mnakuja kuja kuombea, mwataka shifaa nyinyi, fi haddi katika adabu, min hududillah, miongoni mwa adabu za Allah. Innama, kisha akasema kwa hakika si vinginevyo. Wanasema watu wa balagha kwamba innama adatu hasrin wa kasri, ni chombo cha kufupisha maneno na kuzungurusha ukuta. Kilicho nje hakiingii na kilicho ndani hakitoki. Si vinginevyo vyote watakavyosema watu sivyo, isipokuwa vilivyo ndivyo ni vipi? Vilivyo ndivyo ni hivi, ahlaka alladhina min qablikum, asema wameangamia waliopita kabla yenu. Ila akhiri alhadithi, akasema maneno hayo mpaka mwisho wa hadithi, alladhi dhakarnahu qabla qalil, tumeitaja punde tu hapo nyuma. Mnaikumbuka? Mnaikumbuka? Nani anaikumbuka? Watu wakimaliza kufunga vitabu, akifika nyumbani anafanya hivi, aeka hewa eka kule, ndo basi kashakieka. Sheikh kashatuanzia hadithi hii hapa, si hatuijui. Innama ahlaka ladhina min qablikum, wameangamia waliopita kabla yenu. Hii hadithi tumeisoma juzi Ijumaa iliyopita. Leo watu hatuijui eh? Vipi mashekh? Afunua. Funua uangalie, huioni. Hata ukifunua unuo huioni. Natulia haya, funueni muangalie. Huioni. Tumeipita hadithi nasema hapa ni kidogo tu. Sema Rasulullah, wameangamia waliopita kabla yenu. Kwa sababu gani waliangamia? Kanu idha saraka sharifun, ilikuwa akiiba mtu aliyekuwa mheshimiwa, tarakuhu, wanamwacha. Wa idha saraka dhaifun, na akiiba mtu aliyekuwa dhaifu, aqamu alaihi alhaddi, wanamsimamishia adabu. Hebu rudia hapo, haipo. Asema sheikh, tumeitaja kabla qalil, muda mfupi tumeitaja hiyo hadithi. Tuwe tuna kawaida ya kupitia, tunaelewana? Alilmu fi suduri wa laysa fi sutur, elimu yatakiwa ikae kifuani, sio kwenye mistari. Tunaelewana eh? Hapa pamoja na kwamba uwezi ukahifadhi mambo yote sawa, lakini basi hata maneno madogo madogo kama haya mafupi sana na kushinda, ndugu yangu. Usifanye hivyo. Pitia. Ukikaa ukapitia ndio utafahamu zaidi na utagundua mengi. Hata kama mimi nimekosea ndio utagundua hapa alikosea, hapa alikosea. Lakini kama upitii ndio upitii kabisa, hapo upate kitu. Tuwafahamiana eh? Alisema maneno hayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema waimullah, akaapa na Allah, lau anna Fatimata binti saraqat au lau anna Fatimatin binti Muhammadin saraqat, kama Fatima mtoto wa Muhammad yataiba, laqata'tu yadaha, taukata mkono wake. Mnakuja kunambia kwamba mwanamke wa Mahazumia, maana yake ya Rasulullah, unakuja kuniambia maneno hayo? Alikuwa mkali. Sawa. Jamii hii inahitaji iongozwe na ielekezwe vipi inaishi jamii.
ili iende salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuanzia mtu anapoamka kutoka kitandani kwake, atakaoyafanya yote mpaka anarudi kulala tena, aongozwe mwanadamu ataishi vipi ili aende mbele ya Allah salama. Nafikiri tungeacha hapa leo, tuje kuondokea thania al-inayati bil usra. Sawa eh? Kuja kuendelea hapo inayat bil usra, kusaidia familia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza.
Tena swali kidogo.
Naam.
Huyu Albani, huyu Sheikh Albani kosa nini huyu? Maana watu wengi wanamsema vibaya huyu. Maana kuna tablighi mmoja siku alimwambia huyu alikufa kafiri. Oh, kafiri alikufa chooni, alikuwa si mtu mwaminifu.
Subhanallah. Subhanallah.
Ndio hapo tukaja hapo nikakuuliza, nikaambiwa tablighi aliambia na sasa hivi kafika kusini jamaa, maana ni tablighi mkubwa. Anasema bwana yule alikuwa kafiri bwana, alikufa chooni bwana. Chooni yule. Na inaonekana yule bwana tablighi hawampendi kwa sababu tablighi wengi wanakuwa wana chuki chuki naye. Sasa alikuwa na kosa gani?
Mimi wallahi sijui kosa lake. Sawa eh? Labda pengine ukauliza wenyewe wanaweza wakakutajia, lakini mimi sijui, wala sisemi kuwa hana makosa, sisemi hivyo.
Basi
Ni mwanadamu, nafahamiana eh?
wanamtakidi
Ni mwanadamu, ataendelea kuwa na kasoro kama alivyokuwa mwanadamu mwingine, lakini sisi tunastafidi kwenye vitabu vyake kwa mambo mengi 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 sana. Alhamdulillah. Sawa. Na sina mimi ripoti wala kumbukumbu ya kwamba alikufa kafiri, sijasikia hicho kitu. Sawa eh? Sijasikia hicho kitu, wala sina kumbukumbu ya kusikia kwamba amekufa chooni, sijasikia hicho kitu. Lakini tuchukulie amekufa chooni, si ndio? Kufa chooni haijakuwa sababu. Tunaelewana? Kufa chooni haijakuwa sababu, kwa sababu sisi tunavyochukulia madhali kafa chooni basi mtu mbaya, si ndio? Na tunachukulia kafa msikitini basi mtu mzuri, au sio? Kwa mtazamo wa kwanza ni hivyo kweli, lakini ukienda kwenye mtazamo wa pili sio sawa, kwa sababu mtu mwana wa chuoni kama yule, basi maadui aliyokuwa nao ni wengi mno, wa kibinadamu na wa kijini. Tunaelewana? Kwa hiyo wanaweza kumdoea, kumpiga mahali popote pale na wakamuua. Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Labda hapa sina uhakika eh? Labda kutokana na misimamo tumetofautiana misimamo, tunafahamiana. Kwa kutofautiana kwetu misimamo, sasa wengine hutuchukua ile misimamo mpaka ndo kama hivyo wakamwita mwenzake kafiri, hutuchukua hiyo misimamo. Tena katika kila kikundi, sio tablighi tu, katika kila kikundi wapo watu wa design hiyo. Tunafahamiana. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema kwamba katika kila jambo watu wanagawika makundi matatu. Sawa eh? Wako waliokuwa mutashaddidin, wako na wako waliokuwa mutasahilin, wapo na wapo waliokuwa mutawassitun. Makundi matatu katika kila jambo. Ukiona kuna ikhtilafu, basi hayo makundi lazima yatakuwa yapo. Mutashaddidina ni wale kama hao ambao kwamba mtu anafika mahala mwenzake anamtoa kwenye Uislamu, anamkafiria na kasha kwenda motoni. Tunaelewana? Yaani hapa kabisa mtu haoni kisema fulani anakwenda motoni. Tunaelewana? Kabisa kabisa, haoni shida. Anasema hayo maneno. Sawa eh? Na wako waliokuwa mutasahilina, hao ni wepesi wao, kila kitu kinafaa. Tunafahamiana eh? Wapo na kuna mutawassitun, hawa wako kati na kati wao. Sawa eh? Hawa ni mutawassitun, wako kati na kati wao, wanaangalia sheria inafanya nini, inasemaje. Hawa watu mutawassitun ndio watu wanavyotakiwa kuishi, ndiyo dhehebu lao, ndiyo mwenendo wao na ndio utaratibu wao wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mmefanywa kuwa ni umma wa kati na kati. Kila jambo lenu linatakiwa liwe katika hali hiyo, atawassut, kati na kati, usiwe mutashaddidu wala usiwe mutasahilu, kaa kati na kati. Kwa hiyo hivyo vitu vipo katika kila kikundi, watu wa design hiyo wapo, na sio kwamba kikundi chote kina msimamo huo. Ni baadhi ya watu, sawa, ni baadhi ya watu. Kwa hiyo labda ukikutana naye tena huyo mtu umuulize, yeye ndo atakupa kwa urefu zaidi, sawa. Na kuna mtu mwingine ana swali?
Niliwahi kuja msikitini kwetu jamaa kuja akababaisha babaisha, lakini ndo alikuwa kashasema.
Na hiyo ndo kawaida. Ukiwa umesimamia batili, hata ukihojiwa utababaisha babaisha, huwezi kunyoka straight. Lakini umeshika haki, ukiulizwa utanyoka straight. Kwa hiyo mimi nakwambia wazi, sina uhakika wa hayo. Acha twende tukafuatilie, tutakuja kujua inshallah, kwa sababu sisi hatukuletwa hapa kuja shughulikia aibu za watu wala watu walivyokufa wala tumekuja hapa kushughulikia nafsi zetu. Allah ametupa amri akatuambia hasibu anfusakum, sawa, kabla an tuhasabu, kila mmoja hesabu nini nafsi yake. Kwa hiyo mambo ya mtu wewe hayakuhusu, angalia nafsi yako. Qu anfusakum, koweni nafsi zenu. Kila mmoja apambane kuiokoa nafsi yake. Wa ahlikum, na watu wenu muokoe, lakini sio kuhesabu mtu. Hicho kitu hatukuletwa kwa ajili hiyo sisi. Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuifuatilia haki na tukaiona kisha tukaifuata. Atupe taufiki ya kupata elimu katika maisha haya, tuweze kujua ni jinsi gani ya kuishi. Yeye ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye elimu na ndiye mwenye uwezo. Barakallahu fikum wa alaikum wa jazakumullahu khair. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salim. Alhamdulillah.